Tumefurahishwa sana na Bi Nangasu Warema ambaye anategemea kuondoka leo usiku kuelekea Switzerland. Kule Switzerland atahudhuria mkutano wa kimataifa wa utalii ambao utafanyika Lucerne,
Yes.
Yes, Lucerne, Switzerland. Akiwa kule ataweza pia kukutana na Mtanzania mwenzake ambaye anajulikana kama Elizabeth Mwakijila. Elizabeth ameshinda tuzo, amekuwa katika washindi watatu ambao wameweza kushinda tuzo ya kuandika insha bora kuhusu mambo ya utalii. Na kama mtakumbuka siku ya Jumamosi tuliweza kumpa Elizabeth bendera ya Tanzania, lakini pia vipeperushi na shati maalum ambayo inatangaza bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama bodi ya utalii tumeona tumuite Nangasu tuweze kumpongeza na yeye kwa sababu kama mtakumbuka kama miaka mitatu iliyopita, mitano iliyopita, yeye ndo aliyeweza kuendesha lile shindano kwa upande wa Tanzania.
Mitatu mitano.
Aliweza kuratibu shindano la vivutio maajabu saba ya dunia upande wa Afrika.
Maajabu saba ya dunia.
Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kumpongeza na kumtakia safari njema. Akiwa kule
Msani.
Lucerne Switzerland katika mkutano wa utalii, Nangasu atapata fursa ya kuweza kukutana na watu mbalimbali. Sasa sisi kama bodi ya utalii tunaona kwamba yeye kama Mtanzania ambaye atashiriki katika ule mkutano, ni fursa yeye kuweza kukutana na watu, lakini pia kuhamasisha kwamba waje watembelee vivutio vya Tanzania.
Jina naitwa Nangasu Warema, ni mdau wa utalii lakini pia ni balozi wa utalii. Nimepata nafasi hii ya mwaliko kule Switzerland, Lucerne, katika mkutano mkubwa wa World Tourism Forum. Leo nimekuja hapa kuagwa na bodi ya utalii rasmi kwenda kule kuitangaza Tanzania, vivutio vya Tanzania. Kama mnakumbuka hapo awali, kampuni yangu na timu yangu yote tuliweza kutangaza utalii wa Tanzania dunia nzima na tukaingiza mlima Kilimanjaro na Ngorongoro katika mashindano makubwa ya maajabu saba ya dunia yaliyofanyika kule Uswisi. Na leo kunaendelea na mkutano mkubwa sana kule Uswisi ambapo nitakutana na Mtanzania mwingine aliyeshinda tuzo. Tutajumuika pamoja kuitangaza nchi ya Tanzania. Napenda kuwashauri Watanzania wote hususan vijana, tujitokeze kwa wingi, tuwe na moyo wa uzalendo wa kuitangaza Tanzania popote tunapokuwa, hasa wenzetu wazazi wazuri wanapata mialiko kwenda sehemu mbalimbali. Tunawaomba sana, ninawasihi wanapokuwa popote waitangaze Tanzania na watangaze vivutio vya Tanzania, wakaribishe wageni Tanzania, lakini pia wakaribishe wawekezaji mbalimbali kuja Tanzania kuwekeza ili kuweza kusaidia kukuza uchumi wa Tanzania tunapoelekea katika uchumi wa kati.